Shaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi mpendwa Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Karibu tena katika msururu wa vipindi vyetu hivi vikiwa vinakwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa kijamii au mwamko wa jamii. Ni vipi tutakavyotumia Karbala kuamka sisi kama jamii? Shekhe anaendelea kutupa mafunzo, si mwingine bali ni Sheikh Salim Mwega ambaye nakuomba uandamane nasi pamoja ili tuweze kufaidika na yale aliyotuandalia shekhe. Jina langu ni Hassan Roki na moja kwa moja nimpishe shekhe ili aweze kutupa ile faida aliyokuja nayo siku hii ya leo. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana katika kipindi chetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante sana Sheikh Hassan. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watazamaji wapenzi, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki nyingine tumekutana tena katika mazungumzo yetu yanayohusiana na chuo cha Karbala. Tumezungumza katika vikao vilivyotangulia kuhusu subira na tumejua katika mahala ambapo tulifikia tulikuwa tunazungumzia kuhusu subira ina aina ngapi. Aina ya kwanza ambayo tulizungumzia ilikuwa ni subira katika mambo ambayo mtu anayapenda, ladha ambayo ziko maladhat dunia, ladha za kidunia ambazo iko, tukasema kuna mali, kuna watoto, kuna usalama, kuna cheo, vitu kama hivi. Hivi vinahitaji mtu kuwa na subira. Yaani subira katika kwamba nafsi inapokuwa katika vitu vile inavyopenda huwa haitaki kuachana navyo, bali inahadaika, inapatwa na kughurika. Na kule kughurika mtu anakuwa ni mwenye kupita mipaka ambayo inatakikana. Unatakikana hata kama hali zile ukishapata mali kama hii ubaki wewe uko katika ulivyokuwa bila kubadilika.
Kama ulivyokuwa
Inahitaji uwe na subira. Yaani subira katika yale unayapenda pia inahitajika. Sio subira katika mengine tu, hata katika yale ambayo unayapenda kunahitaji subira. Kwa sababu binadamu ni mwenye kuathirika na mazingira yake. Mazingira yale mapya yakija unakuwa ni mtu tofauti. Na ndio sababu watu hushangaa kwa nini wanasema, ah, huyu fulani alikuwa zamani yuko hivi, mbona hivi sasa hivi amekuwa amepata hali fulani, amekuwa hivi. Hiyo ni kawaida. Kwa sababu nini? Mazingira yakibadilika mtu anabadilika. Mtu binadamu nafsi yake inaathirika na mazingira. Na ndio sababu pia hata nikiashiria katika jambo hili ya kwamba mazingira tunahitaji kuyatengeza daima. Wewe uchunge mazingira yako ndio usije ukaathirika. Mazingira, hata tukirudi kwa mfano hata kwenye nyumba, unatakikana kutengeza mazingira yawe ni ya kidini, yake ya imani. Wewe huwezi kuwa ya kwamba unasema ya kwamba wewe ni muumini, unakaa unaswali unafanya nini na mazingira yako ni mazingira yasiyofaa. TV labda unaangalia vitu vifai, utaathirika mwenyewe.
vipindi ambavyo vifai,
Au wewe uko pale, watoto wako, mke wako wanaangalia vipindi kama hivi, vinakuathiri pia wewe ambao mwenye kuwa ni muumini.
ndio
Na pia vile vile shule zinapo pia zinaathiri mwanafunzi anapokuwa darasani. Darasani itengezwe kulingana na mazingira ambayo yanafaa kwa katika malezi. Na ndio sababu wale wengine wanaojua hutengeza mazingira ambayo yanafaa. Kwa mfano katika darasa, picha, nini, alama zote zinazowekwa zinatengezwa kwa njia ile.
ndio ndio, akhlaki ya mwalimu mwenyewe darasani au mavazi,
Na pia akhlaki, mavazi pia yanafidia. Na ndio sababu unakuta huwezi kuwa labda kwa mfano wewe ni shekhe uko darasani unafundisha dini na huku umevaa nini, vitishati labda na zimepakwa pakwa mavichoro, marangi na vichoro na nini, kofia zile za ujana, suruali zilizopasuka, zimerarulika na huku na viraka na nini.
marangi, kofia, ndio
Wewe unaleta picha gani? Unaleta picha ya kitu tofauti na kile unachozungumza. Kwa hivyo inaathiri, inahitaji kitu ambacho kinawiana na mazingira. Mazingira ni kitu muhimu, nafsi inachukua na kila kitu.
ni muhimu sana.
Kwa hivyo katika mazingira ambayo wewe huwezi kuyabadilisha, inahitaji uwe na subira katika kustahamili na kukabiliana na isikuathiri ile hali. Subira ni kitu muhimu. Sasa tukienda katika aina ya pili ya subira, ni subira katika mambo ambayo unayachukia.
Kuna mambo ambayo wewe huyapendi, nafsi haipendi, inachukizwa na mambo haya, lakini mambo haya ni lazima yawe yatafanyika. Na hii ni hali ziko aina mbili. Katika hayo ambayo mtu anayachukia, kuna mambo ambayo yanakuwa ni kwa khiari yako. Yaani unayachukia lakini utendaji wenyewe ni kwa khiari yako, sio kwamba umelazimishwa kwamba huwezi kuyazuia.
Ndio.
Jambo hili miongoni mwa mambo haya ni jambo la kwanza katika mambo haya ni katika subira. Yaani sasa hii ni nafasi tumesema kichwa, vitu mambo ambayo unayachukia. Chini ya hiyo hicho kichwa imegawanyika vitu kadhaa. Yale ambayo unayachukia una khiari nayo. Alafu ya pili ni kwamba yale unayachukia lakini hauna khiari nayo, yamekuja yenyewe, hauna njia ya kuwazuia na nini. Lakini haya ambayo tunasema ni yale ambayo unayachukia lakini una khiari ya kutenda. Jambo la kwanza katika mambo haya ni subira katika utiifu, katika mambo ya ibada kama vile swala, kutoa zaka, kwenda hija. Haya mambo ni mambo ambayo nafsi inachukia. Utiifu, unyenyekevu, kuwa mja, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, nafsi inachukia. Nafsi inapenda kuwa iko juu, haipendi kushuka chini. Binadamu nafsi yake haitaki kutii, haipendi. Kwa mfano, kuamka kuswali swala ya asubuhi, kwenda kufanya ibada ya hija. Ibada ya hija inataka utoe pesa, mtu hataki nafsi zake pesa zitoke. Pili, kuna ugumu katika vitendo vile ambavyo vinavyotendwa katika hija. Tatu ni katika zaka pia vile vile inahitaji utoe mali yako. Ni utiifu ambao unaumiza. Ona, nimechoka alafu nimetoa mali, alafu nitoe mali tena, ni mali yangu, unamtolea Mwenyezi Mungu. Na pia hali kama hizo. Sasa hata kuna hau katika khums ambayo sisi mashia tunatoa. Khums ni a fifth ya mali yako katika hali tofauti ya mapato kwa mfano na vitu vinginevyo, biashara na nini haya.
Ndio. Ndio. Ya mapato, biashara.
Sasa hizo kuna khums ambayo mnatoa. Sasa kuna mmoja mtu ambaye alikuwa yuko tayari, akili yake inaamua ya kwamba, lakini nafsi haitaki, inaamua ya kwamba lazima nitoe hiki, ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba nitoe katika mali yangu. Sasa yeye alikuwa akiwaambia, nyinyi mtakapokuja wale wenye kuchukua mali, anaambia jambo hili ni gumu, nyinyi mkija mnapotaka kuchukua mali mnifunge kamba. Sasa alikuwa akifungwa wale wakija kuchukua zile mali, sasa wakizihesabu na nini. Sasa yeye alikuwa akipiga makelele, oi, mali yangu, mali yangu mnaichukua, mimi nimeichokea, sijui nini. Mpaka wakimaliza wakienda ndio wanafunguliwa kamba. Anasema, oh, nimeumia, lakini hata hivyo nimetekeleza.
Haki ya Mwenyezi Mungu imeondoka.
Ni ngumu. Sasa inahitaji subira.
Ndio.
Sasa nafsi, yeye amefungwa kiwiliwili, mtu anatakana kuifunga nafsi yake. Kama hukufunga kiwiliwili, ufunge nafsi yako makamba, minyororo, ndio iweze kustahimili jambo hili. Sasa hii ndio subira katika mambo ya utiifu na ibada, katika swala, katika nini, udhu na nini, ibada zote na swala. Hiyo ni aina moja ya nini, ya vitu ambavyo mtu ana uwezo navyo, ana khiari navyo, na lakini moyo haupendi. Kitu cha pili ni subira katika maasi. Hii ni mtu ana khiari nayo, na ndani yake kuna hali ya kwamba ndio nafsi inapenda na haitaki kuacha, na unachukia kufanya kinyume chake. Sasa kwa mfano, mtu kusengenya na kudanganya, kula riba, haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, ni haramu. Kunywa pombe, kuvuta bangi, kufanya uzinifu, haya yote Mwenyezi Mungu amekataza, lakini wewe hutaki kumtii Mwenyezi Mungu katika mambo haya. Yaani kwa nini? Kwenye nafsi inapenda kufanya mambo haya, kuyafikia. Ni katika zinaitwa haja za nafsi au maladhati bado inaingia, ni katika vitu ambavyo nafsi inapenda.
Ndio, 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 ndio.
Sasa kitu kama hiki pia kina ugumu wake. Kwa mfano kama katika kufanya ghiba, utakuta watu wanazungumza labda karibu nawe, wanazungumza kuhusu fulani, Unajidai kwamba labda unasema kwamba sitaki kusikiliza maneno wala sitaki, lakini unasikiliza, mwisho wewe mwenyewe pia unatia taalika kidogo neno, unasema comment kidogo, unasema ndio ni hivi na hivi, umeshiriki.
Sijahusika, lakini unasikia. Natia taalika hapo.
Na ndio sababu tunakatazwa pia watu wanapozungumza ghiba, unaambiwa uwakataze na umtetee yule mtu, au la sivyo ukishindwa basi utoke sehemu ile, kwa sababu pia ni katika maasi. Sasa subira katika kumwasi Mwenyezi Mungu, usimwasi Mwenyezi Mungu, inataka uwe na subira ya hali ya juu ya kuweza kutekeleza, ustahamili kujizuia jambo hilo.
Ndio.
Na jambo jingine, hayo ni mambo ambayo tunasema nafsi inachukia. Sasa turudi kwa mambo ambayo nafsi inachukia lakini mtu hana khiari. Ni kama vile, na mambo haya ni katika mambo ambayo hayana khiari. Ni kwa mfano msiba, kwa kama vile kumpoteza mtu unayempenda na mfano wake. Sasa vitu kama hivi, mtu amepatwa na msiba, mtu amekufa, mtu wa karibu ambaye unampenda, inataka subira. Kuna wengine humtukana hata Mwenyezi Mungu. Anasema kwa nini mimi ndio hakunichukua? Kwa nini namchukua huyo? Kwani mimi nimefanya nini? Afadhali angenichukua mimi. Mimi niko tayari kufa badala ya huyo. Kwa nini amechukua mtoto mdogo, sijui watu wazima na nini na mambo kama hayo.
Mtoto mdogo ameacha mtu mzima.
Kwani nimemkosea Mwenyezi Mungu nini? Yaani mambo kama hayo unazungumza mbele ya, unakosa subira. Sasa subira inataka ustahimili, umshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio tunaambiwa kwamba tufanye nini? Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wabashir sabirin
Alafu wabashir sabirin, wanaitwa wenye kusubira. Yani
alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
sibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo aya ndio nilikuwa nitakuja kuisoma, na ndio yani wale wakipatwa na misiba wao husema sisi ni wa Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu ndiye anatumiliki na tutarudishwa kwake, turudi kwake Mwenyezi Mungu. Sasa hao ni wenye subira ndio wanafaa. Sasa na kuna hadithi ambayo inazungumzia sasa hapa, hadithi mbili tatu nitataja ambazo zinazungumziana na mambo haya yote kwa ujumla ambayo nimetaja bila kusema hadithi hii inarudi pale au vipi.
Ndio, ndio.
Sasa kuna hadithi al-Qudsi kwa mfano. Hadithi al-Qudsi ni nini? Wasiojua hadithi al-Qudsi ni kwamba kuna hadithi ziko aina mbili.
Al-Quds
Kuna hadithi ya Mtume na Ahlul Bait kwa mfano, yani maneno ambayo Mtume amezungumza, na kuna maneno ambayo Ahlul Bait wanazungumza. Hizo zinaitwa hadithi tukufu pia. Lakini kuna hadithi al-Qudsi ambayo ni hadithi, yani ni maneno ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, lakini Mtume ndio ametufikishia kwa maneno yake, kwa matamshi yake ambayo hayako kwenye Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini Mtume ametufikishia, lakini kwa matamshi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Yani maneno, matamshi, maana pia ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yametoka kwa Mwenyezi Mungu, yamekuja kwa mtume, lakini hayako katika Qur'ani.
Na matamshi pia. Haya sasa hadithi al-Quds ni maneno ya Mwenyezi Mungu, maana inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini
Kwa Mwenyezi Mungu, lakini anayetamka ni mtume.
matamshi hata ile ibara zile zinazotamkwa ni ibara ambazo ametengeza Mtume, yani ametengeza ile maana ambayo Mwenyezi Mungu amempatia, lakini kwa matamshi ya Mtume.
Aha. Ndio, ndio.
Ama Qur'ani maneno na maana ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani hata ibara Mtume hajabadilisha hata nukta moja za Mwenyezi Mungu.
Hata nukta, ibara zote ni za Mwenyezi Mungu. Naam.
Sasa hadithi al-Qudsi inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema idha wajahtu abdi ala wajahtu ala abdi min abidi musiba, yani mimi nitakapomwelekezea mja katika waja wangu msiba, fi badanihi, katika mwili wake, au malihi, au katika mali yake, au waladihi, au katika watoto wake, thumma istaqbala dhalika bisabrin, na kisha akawa akapokea jambo hilo kwa subira jamil, ambaye ni sabrun jamil ambayo tulisema ya kutoshtakia, istahyaitu minhu yauma alqiyama an ansaba lahu mizanan, yani mimi Mwenyezi Mungu nitamuonea haya siku ya Kiyama, siwezi kumwekea mizani. Yani kuna siku ya Kiyama
Hesabu, yani sitaweza kumhesabu, yani nitaona haya
kumfanyia mizani, kumfanyia hesabu na nini, au anshura lahu diwanan, au nifungue kitabu chake cha amali, kwa sababu siku ya Kiyama kutakuwa na mizani, mtu ataangalia kizuri na kibaya alichofanya ni kipi kizito zaidi.
cha matendo.
Bali kando ya hapo, Watapatiwa mkono wao kwa kuume, wale ambao walikuwa wana kitabu kizuri, amali njema, na wale wenye amali mbaya watapatiwa kushoto.
Ndio. Ndio. Na vitabu kwa mkono wa kushoto.
Sasa siku hizo ndio itakuwa. Lakini huyu ambaye mwenye subira, Mwenyezi Mungu anaona haya kumpatia, kumfanyia hesabu. Kwa hivyo ataingia peponi bila hesabu. Watu wenye subira, malipo mazito hayo makubwa.
Ndio. Na inahitaji kweli
Na ndio hata Qurani hiyo hadithi inakutana na Hadithul Quds, inakutana na aya ya Qurani inasema inna Allaha yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anapatia wenye subira malipo yao bila hesabu.
bila hesabu.
Yani siku ya Kiyama kuna hali tatu katika hesabu, ziko tatu,
Ndio. Japo tunatakana kupumzika, lakini naam, inshallah.
tuifanye baadaye.
Mpendwa mtazamaji, katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki, Shekhe anajaribu kuangalia subra na fadhila zake subra, na ni wapi ambapo mja anatakana kuwa anaonyesha subra zaidi. Naam.
Sasa kwa hivyo tunakuta kama vile tulivyosema kwenye awamu ya kwanza ni kwamba subira ina nini? Ni ina migawanyiko, na tumesema kuna mgawanyiko wa kwanza ni kwamba vitu ambavyo maladhati, vitu vile ambavyo mtu anavipenda. Alafu sehemu ya pili ni katika vitu ambavyo mtu anachukia, lakini vitu vile anavyochukia vina nini? Aina mbili. Kuna anachukia lakini ana khiari navyo vitu vile, kama vile utiifu na maasi, na sehemu nyingine ni kwamba khiari, yani hana khiari, yani anachukia lakini jambo hili hana khiari nalo, Mwenyezi Mungu ndo amemletea. Sasa katika jambo hili tunakuta katika hadithi, tumeona hadithi al-Quds inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu akimpatia mja akasubiri jambo hili, akalisubiria, basi Mwenyezi Mungu ataona haya kumpatia adhabu na hata muadhibu, yani hata kumfanyia hesabu hatamfanyia. Kwa hivyo ataingia peponi bila hesabu. Sasa na ndio tukaunganisha na aya inayosema ya kwamba inna Allaha yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Sawa.
Yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, yani kwamba watapatiwa malipo bila hesabu. Hapa ndio tulifika, na tunasema pia hesabu ziko aina tatu.
Ndio.
Kuna watu ambao wataingia peponi bila kufanyiwa hesabu. Akiingia tu siku ya Kiyama, kwa sababu ya nini? Matendo haya hayana malipo. Yani tena ni kitendo kikubwa, hakihitaji tena, matendo yake yote yanakuwa ni kama tuiite ni kama vito ile ambayo viongozi huwa nao wengine.
Ndio.
Nasema nyinyi wote watu 1000 mmezungumza mkapitisha kitu, yeye ana vitu anakuja,
Lakini sisi watatu
mimi nakuja na vito na vuja yote umoja wenu ambao mmetoa.
vunjilia yote.
Kauli yangu ina nguvu zaidi. Hii subira ndivyo ilivyo. Subira ni ina vito, ina nguvu ya vito ile. Yani kwamba kura ya vito inakuwa ni kwamba inakuja inapitisha kwamba huyu mtu hahitaji kufanyiwa hesabu siku ya Kiyama. Sasa hiyo kuna watu ambao la Mwenyezi Mungu atawafanyia hesabu, inaitwa hisaban yasira. Kuna watu ambao kutokana na matendo yao Mwenyezi Mungu hesabu yao itakuwa nyepesi, hawatafanyiwa hesabu kubwa.
Nyepesi.
Unaona? Na tukirudi kama vile mfano wake ni mtu ambaye anafanya khidma ya Imam Hussein, kwa sababu ya Imam Hussein vile alivyojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutoa nafsi yake na watoto wake, maswahaba wake na nini, malipo ya watu ambao wanafanya khidma ya Imam Hussein watakuwa na malipo mepesi, kama vile visa viko vingi tu vya kuonyesha na hata riwaya ambazo zipo tu za kuonyesha kwamba watakuwa na malipo mazuri. Sasa na mepesi, yani hata kuwa na uzito katika hesabu. Tusiingie sana katika mazungumzo hayo. Na
Japo ni munasaba kwa sababu tuko katika Muharram, lakini kwa sababu ya muda ndio kwa sababu nafikiri inasaidia zaidi, maana ni khidma, ni jambo ambalo ni veto.
naweza kutoa kwa ufupi sana kisa lina uhusiano
Unajua mwanadamu siku ya Kiyama ni wakati mgumu, na madhambi tuliyofanya labda Mwenyezi Mungu ayasamehe, na tunahitaji kitu kama kile siku ya Kiyama, tiketi ya moja kwa moja.
kweli, anahitajia.
Kwa hiyo nafikiri visa kama hivi vinatusaidia sana Sheikh.
Kuna kisa kwa mfano, sio visa viko vingi kama hivyo, lakini sasa kwa mfano, na pia hadithi pia zipo ambazo sikuweza kutayarisha kwa sababu imekuja tu ghafla, lakini kisa hiki nakumbuka ni kwamba kuna Ayatollah Burujurdi ambaye ni katika wanazuoni wakubwa kabla, ambaye ni mwalimu wake Imam Khomeini na mamarje wengine, maujtahidi wengine wengi.
Ndio. Naam, wanazuoni mafakihi wakubwa, ndio.
Yeye katika zama zake alikuwa darasa zake akija akifundisha, akija tu mara moja anaanza darasa lake, anatoa mafunzo yake. Sasa siku moja amekuja akawa hali tofauti. Amekuja kwenye kikao cha masomo, mwanzo kabla ya darsa akawa anasoma kisa cha Imam Hussein na msiba wa Imam Hussein na kuwaliza walioko kwenye kikao kile, kuwafanya wakumbuke kisa kile na kutoa machozi kumkumbuka Imam Hussein. Alafu kisha ndio akaanza darsa. Alafu baadaye, unajua kuna wanafunzi huwa hawana
Hawana subra.
wanasema kwamba hapana, lazima niulize.
Lazima tujue.
Anataka kujua, ile curiosity yake iko na nguvu sana.
Ndio.
Basi mmoja akamuuliza Sayyid ya kwamba vipi, mbona leo imekuwaje, leo umekuwa na nini?
Si kawaida
Ndio ikabidi akaelezea, akasema kwa kweli mimi nimeota ndoto leo. Aha, ndoto ipi? Akasema mimi nimejiona ya kwamba ilikuwa siku ya Kiyama, hesabu watu wanafanyiwa, na kulikuwa na safu, na safu zile zilikuwako.
ya Kiyama. Ndio
Asema kuna safu moja ambayo ilikuwako ya Imam Hussein, yeye ndio alikuwa akiwafanyia watu wengine.
Hussein hesabu
Sasa na kuna safu nyingine ilikuwa ya Imam Sadiq.
ya
Sasa Imam Sadiq hasa anawafanyia wengi.
Imam Sadiq ana kitabu chake anafanya, anawahesabu watu, na Imam Hussein
Sasa ndio warudi sasa, ndio waende kule mbele wakafanya, wakaingia ima peponi. Sasa akamuona kwa wale ambao ni mashehe maulama, kwa sababu Imam Sadiq yeye ndio hasa ni mwalimu au msimamizi wa hauza, yeye ndio alianzisha madrasa ya kwanza katika baada ya maimamu, baada ya mtume na nini huko Madina.
Ndio. Wale ugumu wote ule ndio akapata nafasi ya ku
Yeye ndio hata hauza au madrasa inanasibishwa kwa Imam Sadiq. Na Imam Sadiq amewafundisha hata maulama wa Kisuni, kwa mfano Shafi'i, Abu Hanifa wamesoma kwake, walikuwa ni wanafunzi wake.
Hanafi wote hawa wanne
Alikuwa akifundisha madhehebu yote na nini, na kwa hivyo yeye ndio alikuwa anawafanyia hesabu wale. Sasa ikafika yeye naye kwa vile ni Ayatollah Burujurdi, yeye ni mwalimu wa kidini, kwa hivyo sasa ni alim, mwanazuoni, kwa hivyo naye pia akakaa kwenye safu hii, lakini safu ile inaenda pole pole sana, pole pole, haisongi, kwa sababu wanafanyiwa kwa dika, kwa umakinifu, yani kila kitu wanaulizwa.
na ni mwanazuoni ndio. Dika ndoto kila kitu kinaulizwa.
Sasa lakini kwa Imam Hussein alikuwa anaona mtu anakuja anauliza mawili matatu, pshu, anapita. Huyu mwingine anauliza, pshu, walikuwa anapita. Basi yeye akasema hapana, mimi ngoja nikimbie. Unajua vile kawaida mtu unatafuta mipesi. Akatoka kwa ujanja, akatoka akaenda kwenye safu hii. Mara Imam Hussein akasema
Si wewe
we rudi kule kwenye safu yako. Anambia kwa nini? Anasema wewe sio katika mahadimu wangu, wewe ni katika maulama wasio kuwa wenye khidma ya Imam Hussein. Wewe rudi kwa Imam Sadiq. Kwa hivyo mimi nawafanyia hawa ambao wana, na kwa sababu ya kuwa ni khadimu hao, yeye anawafanyia wepesi kwa sababu ya hiyo, lakini hawa hakuna hayo.
pesa wako kwenye laini, lazima mjibu hizo fatwa mlizozitoa.
Nyinyi maulama lazima mchunguzwe kwa upande wa elimu, uchunguzwe sawa sawa kila kitu ambacho ulichofanya. Ulisema vipi? Ulitoa hii fatwa kwa nini? Ulikuwa na dalili gani ya kutoa fatwa hii, na ile athari zilizopatikana na nini na nini, mambo kama haya. Sasa ndio akasema nikaamka Sasa ndio sababu nikajua ya kwamba hii kubaki ya kwamba mimi ni alim tu nafundisha tu hainitoshi, ninataka nishikamane na Imam Hussein ndio niweze kupata nini?
Haitoshi, haitoshi. Imam Hussein hesabu ya rahisi
Rahisi, hisaba ni yasira. Kwa hivyo ndio ikafanya nini? Sasa hii ndio sababu wenye kufanya khidma ya Imam Hussein ni mojawapo ya vitu ambayo inapunguza hesabu ya mtu, na ndio sababu unakuta sio khadim.
ni veto,
Khadim ni nani? Khadim ni wale ambao wanashiriki katika kuinua membari ya Imam Hussein, ujumbe wa Imam Hussein.
ndio.
Awe hata yule ambaye atatoa kijiti hiki cha kibiriti, unaona mshale moja kuashia moto, umetoa ukasaidia.
Mshale mmoja wa kiberiti kukuashia moto.
Na kuna kisa ambacho sitakisema sasa hivi ya kwamba kuna mmoja alishiriki kwenye kitu kama hicho, kesho usiku wake akaota, akaonyeshwa kwamba wewe umeingia katika hesabu hii ya kwamba wewe ni katika khadimu wa Imam Hussein. Sasa makhatibu wenye kusaidia katika mapishi au kusaidia hata katika vikao, yani yule ambaye anakuja hata anafagia tu au anapanga, anahesabika amesaidia katika
Waliobahatika kufanya ziara ya 40 wanaona zile khidma, watu wanatoa mpaka tissue paper, wanakupakia rangi viatu.
zinazofanyika. Kuna watu wale wanaojua, kwa sababu kule kwa mfano wamejionea na athari zake, si ati kwamba ni kupatiwa visa, wenyewe wanajionea kule Karbala, Najaf, hizo utakuta wamejitolea, yuko tayari kutoka kwenye nyumba yake, nyinyi mlale kwenye nyumba yake, kwenye kitanda chake ulale kwenye, yeye anatoa nyumba yake kila kitu kwa ajili ya kufanya khidma, kwa sababu wanajua malipo yake.
Ndio.
Sasa kwa hivyo tukirudi kwenye nini, tunasema kwamba kuna watu ambao wanalipa, hawana malipo kabisa, hawana hesabu katika, wanaingia tu straight. Kuna wale ambao hesabu ni yasira, na kuna watu ambao watakuwa nini, shadid katika hesabu.
Sabani shadid
Mwenyezi Mungu atawafanyia hesabu kali kabisa, ngumu kabisa.
umu
Katika Qur'an pia wanatajwa kuna watu ambao watakuwa na hesabu kali kabisa. Sasa na tunaomba hata katika dua ziko tunasema wahasibni hisaban yasira, Mwenyezi Mungu nifanyie hesabu ambayo ni nyepesi, usinifanyie hesabu ngumu ambayo itakuwa ninaulizwa kila kitu ambacho nilichofanya.
Sabani yasira
Na ukitaka veto ndio hizo, chukua Imam Hussein, chukua subira, vitu hivi vinafanya nini?
Imam Hussein vinakusaidia. Naam, naam,
Vinakusaidia. Sasa maadamu tuna wakati ni tuendelee sasa.
ndio. Dakika 5.
Sasa hadithi zipo zingine ambazo tunazipata. Kuna hadithi ya Imam Ali alayhi salam inatuelezea kuhusu migawanyiko pia ya hizi subira. Anasema asabru thalatha, yani subira ziko tatu. Sabrun alal musiba, ni subira katika msiba, yani ukasubiria msiba. Wasabru ala taa, na subira katika utiifu. Wasabru ala almaasiya, na subira katika maasia, yani mtu anasubiria maasi, anajiepusha nayo.
Maasi,
Na pia vile vile tukirudi kwenye hadithi nyingine pia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaulizia subira ni nini, tuweza kuielezea vipi? Anamuuliza afafanue. Anasema, alimwambia ya Jibrail, fama tafsiru sabr? Jibrail, nini tafsiri ya subira? Nikikuuliza unielezee subira ni nini, utaniambia vipi? Akasema qala tasbiru fi dharrai kama tasbiru fi sarra, yani hakuna tofauti kwa mtu ambaye ni mwenye subira, anatakena kusubiri katika furaha na furaha na mambo yenye kuumiza, yani fi dharra, yani katika mazito magumu, wa fi sarra, na katika mambo ya wepesi, mambo ya furaha, wa fil faqa, na usubiri katika ukosefu, ufukara, ukosefu, kama tasbiru fil ghina, kama vile unavyosubiri pia katika utajiri.
dhiki na faraja, mazito magumu, na katika wepesi pia.
Subira unahitajia pia katika utajiri, kama vile tumesema.
Yani subira pia katika utajiri.
Wa fil balai kama tasbiru fil afia, na katika bala, magonjwa na hali kama hizo pia usubiri kama vile unavyosubiri katika afya. Pia afya inahitaji subira, katika subira, kwa sababu subira ni kwamba ushukuru Mwenyezi Mungu na utekeleze wajibu wako katika mambo yale ambayo yanatakana. Fala tashku halaka halatan inda Allahi almakhluq, na usishtaki hali yako Katika nini? Kwa binadamu. Fala yashku halahu inda al-makhluq bima yusibuhu min al-bala, yani basi mtu asilalamike na kushtakia binadamu yale ambayo yanayopatwa balaa.
Atakapokumbwa na balaa.
Na Imam Sadiq pia vile vile kuhusiana na jambo hili pia anasema, alipoulizwa suila anisabirin walmutasabirin, aliulizwa kuhusu haya majina, ni nani hao sabirin na mutasabirin? Hili jina tunalisikia, kuna watu wanaitwa sabirin, kuna wengine wanaitwa mutasabirin.
Sabirin mutasabirin. Akina nani hawa?
Kuna tofauti gani hili neno? Mbona hili limewekwa te, lingine lijawekwa te katika matamshi? Akasema ndio kuna tofauti. Akasema asabiruna ala adail faraid, watu wale ambao wanasubira katika kutekeleza mambo ya wajibu, hao wanaitwa sabirun.
Wajibu faradhi.
Walmutasabirun ala ijtinabil maharim, na watu wale ambao wanafanya subira katika kujiepusha na nini, na mambo ya haramu, wanaitwa mutasabirin. Yani hii ndio ngumu zaidi. Hii katika utekeleza wajib ni ngumu, lakini kuacha maovu ni ngumu zaidi.
Ndio.
Maasi. Kwa nini? Kwa sababu yale maasi yanakubaliana na afikiana na nafsi.
Na salika fulani ya nafsi.
Nafsi inapenda mambo haya, kwa hivyo kuyawacha inakuwa ni ngumu, unaumiza nafsi ndio uache.
Taka
Sasa na shetani hapo anakuathiri, kwa sababu anajua kwamba vitu hivi vinafikiana na nafsi yako, anakutia hamu na nini, anakukumbusha, basi unasikia basi umechangamka, unakuta umeingia kwenye maovu. Kwa hivyo hii ndio hali ya wenye subira.
Dakika moja Sheikh.
Aha. Sasa tukirudi kwenye Qur'ani, kuna aya iliyosoma, tunairudia tena, tunaipata hii, inatuelezea ni jambo ambalo halitatoka, ni wajibu ya kwamba Mwenyezi Mungu atufanyie mtihani balaa.
Ndio.
Anasema ya kwamba wala nabluwannakum bishai'in. Unaona kwa Kiarabu kuna herufi ambazo zinaitwa herufi za taakid, za kutilia mkazo, yani kwamba bila shaka ni kwa hakika, vitu kama hivi. Kwa Kiswahili tunasema bila shaka, kwa hakika, vitu kama hivi. Sasa kwa Kiarabu kuna lam na nun inapelekwa shadda, inakuwa ni ya kutilia mkazo. Inasema wala nabluwannakum, yani bila shaka, kwa hakika tutawafanyia mitihani ya balaa. Mwenyezi Mungu anasema ni jambo ambalo atawatufanyia bishai'in minal khawfi, kwa kitu katika hofu, yani mambo yale tunayofanyia ndani yake kuna hofu, hofu inaingia, waljui, na njaa, mtu atapatwa na njaa, ufukara, maskini, wa naqsin minal amwali, na mali yako kupotea, kupungua, wal anfus, na nafsi, yani watu kufa, mauti, wathamarat, na matunda, yani mimea itaangamia na hali hizo hamna kitu, itaharibika, mvua itakuja, moto utanini, yataharibika.
Tutajaribu kwa hofu. Cha. Wal anfus. Yani maut, Talima lakini hamtopata katika hakutokuja mvua kabisa.
Hata wanyama wale ambao ni milki yako wamezaliwa wakawa wengi, inaingia katika thamarat. Mwenyezi Mungu atakuja, mvua itatokezea, itawachukua wote, moto utatokezea, itawachoma wote. Wabashiri sabirin, lakini wabashirie wenye subira.
Wenye subra.
Hao sasa ndio watakuwa wanapata malipo. Kila kitu kinawapata hiki, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilayhi raji'un.
Sisi tumezoea kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wakati wa kifo tu, lakini haya mengine kwa mali, kwa nini, zote hizo
Wakati wa kifo tu. Yani haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu na sisi ni wake, anafanya anavyotaka kwetu sisi, na bila shaka kuna khairi kwa sababu hawezi akatutakia shari sisi.
na ndi kweli kabisa.
Naam.
Sasa labda katika mazungumzo tunayokuja tutazungumzia pia kuhusiana hadafu ya hizi balaa ni nini.
Ndio.
Kwa nini Mwenyezi Mungu atufanyie balaa?
Ndio.
Kuna nini?
Sahihi.
Kwani kuna kitu anaongezea? Kuna kitu kinaongezeka kwake au kwetu tunapofanya?
Ndio.
Tutajua ni nini inshallah.
Naam, inshallah. Asante sana. Tumefika mwisho.
Asante pia.
Naam, mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tunabudi kumshukuru Shekhe kwa shukrani mzo mzo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufik ya uhai na afya na wakati ili tuweze kufaidika na elimu yake hii insha Allah.
Inshallah. Inshallah.
Kufikia hapa sina budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega. Fi amanillah, hadi wakati mwingine. Assalamu alaikum wa rahmatullah.